Nguvu za giza Mungu katika maisha yetu Baba ondoa. Baba vunja nguvu za giza Mungu katika maisha yetu Baba ondoa. Baba vunja nguvu za giza Mungu katika maisha yetu Baba ondoa.
Zaburi ya 18 mstari wa 5 mpaka wa 6. Ninaomba nisome katika jina la Yesu. Biblia inasema, kamba za kuzimu zilinizunguka, mitego ya mauti ikanikabili. Katika shida yangu nalimuita Bwana Yesu na kumlalamikia Mungu wangu, akasikia sauti yangu hekaluni mwake. Bwana Yesu asifiwe. Akasikia sauti yangu hekaluni mwake, kilio changu kikaingia masikioni mwake. Bwana Yesu asifiwe. Unaweza kuthibitisha kwamba kuna kamba za kuzimu sasa? Si umethibitisha? Biblia inasema kamba za kuzimu zilinizunguka. Kumbe kazi ya kamba za kuzimu ni kumzunguka mtu, zinamweka kati. Ndio kazi yake. Zikisha kuweka kati, wanakutegesha mtego wa mauti unakukabili. Nafundisha mafunuo. Kamba za kuzimu kazi yake ni kumzunguka mtu. Wakisha kuzunguka hizo kamba, wanakutega mtego wa mauti unakukabili. Manake kuzimu ikishaandika unatolewa kafara, wanatafuta ajali, wanatafuta utapanda hata kwenye mti, utaanguka na tawi, utakufa. Manake wanakutega mtego. Kama kuna mtu amenielewa aseme amina, hata kama ni. Kwa hiyo kamba za kuzimu zikisha kufunga, zikisha kuzunguka, kazi yake ni kukuzunguka tu. Na nataka nikwambie kuzimu ina milango mitano. Mlango wa kwanza inatumia maajenti. Kwa hiyo kazi ya kuzimu ni kukuzunguka, alafu wanakutegesha nini cha kukuua. Wakati wanakutegesha ndipo na hofu inakuja na kukata tamaa. Ikisha kuzunguka huwezi kutafuta hata maombi. Ikisha kuzunguka unajificha na uso utaka hata kukutana na mtu. Hiyo ni kuzimu. Lakini nataka nikwambie kitu kingine, niongeze. Kila kamba ya kibinadamu ina mafundo 7. Kamba za mauti zina mafundo 7. Kamba za kuzimu zina mafundo 7. Jumla ni ngapi? Ngapi? 21. Takuja kuwaambia na mafunuo mazuri sana. Yesu asifiwe. Ukweli kama Yesu aishivyo, tulioamua kitu kimoja tunatoboa. Na tuhakikishia kama mbingu ziishi, tunatoboa. Mifupa ya watu hapa inaenda kutengenezwa nyama za watu. Watu wana miaka 70 hapa, unaweza kuona wamekuwa watoto kwa sababu Yesu anauisha. Miaka ya watu iliyoliwa na nzige inaenda kulipwa. Kila kitu ambacho umekitafuta miaka nenda rudi, tulia, tukae vizuri kwa Yesu, kinakuja. Kinakuja. Kwa hiyo kuzimu nimekwambia nayo ina milango. Ina milango ya maajenti. Mlango wa pili ina mlango wa watesi, watu wenye maneno ya kukuumiza ili usiende mbele. Ndio wale jana nikasema kuna maiti zinatembea zinakatisha watu tamaa. Nimewachukia sana hao. Maana mtu hajui hili wala lile, ni maneno. Kwa hiyo watesi ndivyo walivyo. Ni wale ili ukikasirika kuzimu ipate jinsi ya kukuzunguka. Umenielewa? Ukikasirika upako unakata pa. Nimesema wa maajenti, watesi, si ndio? Mlango mwingine ni wachawi na waganga. Wachawi na waganga wanafanya kazi ya kuzimu kuliko wewe. Wanashirikiana mpaka na mizimu. Ndio maana Sauli alipoharibika alienda kwa mganga, wakaita sura ya nani? Ya Samueli. Kuzimu ikamwita Samueli mtumishi wa Mungu, akatokea, lakini kumbe ni mzuka. Umenielewa? Wachawi na waganga ni mlango wa kuzimu. Maana ukitaka kukutana na kitu cha kuzimu, unaenda kwa wachawi na waganga. Lakini niko kwenye kamba za kuzimu, nikakwambia kuzimu ina milango. Yesu asifiwe. Na wa mwisho, mlango wa kuzimu ni maombi mabaya. Iko kwa Yohana. Yohana Mbatizaji, mtoto wa Herodia, alipokuwa anaomba akamuuliza mama yake, niombe nini? Akaambiwa omba kichwa cha Yohane. Yohane Mbatizaji akakatwa kichwa kikawekwa kwenye sinia. Sasa asikiaye na afahamu. Kamba za kuzimu kazi yake ni kukuzunguka tu. Kamba za kuzimu kanisa kama hili zinazunguka. Ndio maana huyo mtu amekuja akachota udongo hapo, ameenda Kibaigwa kwenye huu mgomba kwa juu kidogo hapo hapo. Manake kuzimu inazunguka watu. Ikisha kuzunguka kulingana na Zaburi ya 18 mstari wa 6, Biblia inasema mitego ya mauti inakukabili. Kama ni sumu, unaanza kutafutwa na sumu. Kuzimu inahifadhi roho za watu ambao walikufa zamani, ili au mizimu, ili wao Yesu atakaporudi waende motoni. Umenielewa? Hujawahi kusikia mtu amekufa baada ya muda akaonekana? Si mmesikiaga hata kama ilikuwa hadithi? Iko. Mtu mwingine anakufa ana kila kitu, kila siku yuko kwenye vitu vyake jioni. Mnasikia akipiga mluzi huko kwenye zizi la ng'ombe. Na kuuliza nana amekamua akamaliza yote, maana anakuja kukamua naye usiku. Lango wa kuzimu. Ukiona unaona huko msituni, huko makorongoni, hizo ni kamba za kuzimu. Usiku umelala. Unaota huko kwenye makorongo, huko kwenye nini? Msitu. Hiyo huo ujue ni kamba za kuzimu. Ukiona huko mashambani, ujue kamba za kuzimu zimekuzunguka, unatakiwa utolewe msukule. Ukiona unaamka umechoka na ulikuwa umeota kabisa kwamba unafanya kazi. Kuna mtu mmoja alikuwa anaota anadeki hospitalini kila siku kule Mount Meru. Na kweli ukimwekea mkono utafikiri pharmacy imefunguliwa hapo, ni dawa zinanuka. Tulikuwa tunamwombea kule chini sana. Nikamshauri aokoke sana, akanichukia akaondoka. Akahamia kwenye kanisa lingine ambalo linaomba kwa mnyororo, unashika mnyororo unaenda hivi. Hiyo ni moja, hiyo ni moja. Hiyo ni mbili, hiyo ni mbili. Hiyo ni moja, hiyo ni moja, hilo. Ukiona hivyo, hizo ni kamba za kuzimu zinazunguka uchumi wako. Ukiona hivyo, ukiona ujue kamba za kuzimu zinazunguka uchumi. Ukiona unafanya kazi mwaka mzima lakini ujuaje faida inaenda wapi? Ujue kamba za kuzimu zimekuotea baba, zimekuzunguka. Faida inaenda wapi? Maana yake nini? Kuzimu inahifadhi watu kama misukule. Haya ni mafunuo ya ajabu sana. Na nataka nikwambie kwa mafunuo haya, kwa watu tuliojitoa, tunaenda juu na hakuna kuzuia na hakuna kuzuia. Ufunuo 6:8. Kitabu cha Ufunuo. Biblia inasema, nikaona natazama farasi wa rangi ya kijivu kijivu, na yeye aliyempanda jina lake ni Mauti, na Kuzimu akafuatana naye. Nao wakapewa mamlaka juu ya robo ya nchi, waue kwa upanga na kwa njaa na kwa tauni na kwa hayawani wa nchi. Umeona hiyo kitu? Kwa hiyo kuzimu unaweza ukaona mamlaka yake, lakini kuzimu haifanyi kazi yenyewe, inafanya na mzee Mauti. Kwa hiyo lazima mauti iwepo hapo ya kutega watu, alafu kuzimu ipokee. Inatumia magonjwa, hiyo hapo. Magonjwa tu, unarushiwa ugonjwa. Inatumia tau, ndio hiyo tau. Inatumia upanga, vita. Na hayo yote yaliyotajwa.
Usisahau kama watu wa kweli waliwahi kutoa watu makafara. Au zamani ilikuwa mtoto akizaliwa akaota sijui meno ya kwanza, kuna baadhi ya watu akaona ya juu kwanza, anapelekwa msituni, anaachwa huko. Na kuna familia zilikuwa akizaliwa mtoto wa kike kwanza kabla ya kiume, anapelekwa msituni, anaachwa huko. Sasa hiyo kuzimu ilikuwa. Ukiona unaona njozi za namna hiyo huko tu, huko huko msituni huko, ujue ni kamba za kuzimu zimewazunguka, maana kuzimu ilipewa uhalali wa kuja nyumbani kwenu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Waamuzi 16:5-9. Biblia inasema, nao wakuu wa Filisti wakamwendea wakamwambia, mbembeleze upate kujua asili ya nguvu zake nyingi na jinsi tutakavyoweza kumshinda, tupate kumfunga na kumtesa, nasi tutakupa kila mtu fedha 1,100. Delila akamwambia Samson, tafadhali uniambie asili ya nguvu zako nyingi na jinsi uwezavyo kufungwa ili uteswe. Samsoni akamwambia, wakinifunga kwa kamba mbichi 7 ambazo bado hazijakauka, hapo ndipo nitakuwa dhaifu, nitakuwa kama wanadamu wenzangu. Ndipo wakuu wa Wafilisti wakamletea kamba mbichi 7 zisizokauka, naye akamfunga nazo. Na yule mwanamke alikuwa na watu katika chumba cha ndani wakimwotea. Basi akamwambia Samson, Wafilisti wanakujia. Ndipo akazikata zile kamba kama vile uzi wa pamba ukatavyo ukiguswa na moto. Basi hiyo asili ya nguvu zake haikujulikana. Kitu cha kwanza, unapofungwa unatolewa sadaka. Ukifungwa, hao wanamwambia tutakupa kila mtu shilingi ngapi? 1,100, yaani ile ya karatasi na ya sarafu. Jamani, Biblia zenu zimesema hivyo, si ndio? Wanafunga watu kwa sadaka. Kitu cha pili, kila kamba inayokufunga ina mafundo 7. Ikiwa ni kamba za kibinadamu inakula mafundo 7. Ikaja kamba ya mauti inakula mafundo 7. Ikaja kamba za kuzimu mafundo 7. Jumla ngapi? 21. Sema mafunuo yapo. Mafunuo yapo. Sasa chukulia hiyo ni kamba ya kibinadamu, si ndio? Umenielewa? Ina mafundo 7 na mtu amelipwa. Tena amelipwa shilingi ngapi? Ambao hawajaelewa, hebu waliosema sasa hivi wasiseme. Ambao hamjasema amelipwa shilingi ngapi? 16 hiyo hiyo. 16 hiyo hiyo mstari wa 11. Hiyo ni kamba moja. Mstari wa 11. Angalia unavyosema. Akamwambia, wakinifunga tu kwa kamba mpya ambazo mtu hakufanya kazi nazo, hapo ndipo nitakuwa dhaifu, nitakuwa kama wanadamu wenzangu. Kamba ya pili hiyo ziwe mpya. Hakutaja 7 kwa sababu huko alishataja 7. Zile zilikuwa mbichi, hizi ziwe mpya lakini zimekauka. 16 hiyo hiyo Waamuzi mstari wa 13 mpaka wa 15. Hiyo ni kamba ya tatu sasa. 13 mpaka 15. Delila akamwambia Samson, hata sasa umenidhihaki, umeniambia maneno ya uongo, niambie sasa, unaweza kufungwa kwa kitu gani? Akamwambia, ukivifuma hivi vishungi 7 vya nywele za kichwa changu katika mtandio wako wa nguo. Basi katika mtandio wa nguo. Basi akazifunga kwa msumari. Akamwambia Samsoni, Wafilisti wanakuja. Naye akaamka usingizini, akang'oa ule msumari na ule mtandio. Mwanamke akamwambia, wawezaje kusema nakupenda na moyo wako haupo pamoja nami? Umenidhihaki mara hizi tatu, wala hukuniambia asili ya nguvu zako nyingi. Mara ngapi? Ya tatu sasa, huu wa kuzimu. Hiyo kamba imewekwa mafundo ya misumari, alafu umetumika mtandio baba. Kitu chochote kinaweza kuwa kamba, hata ingekuwa ni mnyororo ni kamba.
Na ukitaka kujua ina nguvu. Hivi mnakumbuka pale njia ya ng'ombe tulipokata ile nani, ile chain? Unakumbuka kilichotokea? Fuso zikaanza kuondoka. Tumepaki huko, inaanza inataka iue watu kwanza, inakimbia. Tumepaki fuso yetu vizuri. Funguo anazo Elias mfukoni. Tumepiga sifa, nimekata ule nilipokata kama Mungu alivyoniambia. Fuso inataka iue kwanza watu. Tumepaki vizuri kila kitu, na saa hiyo ndio tunajiandaa. Ikaondoka yenyewe. Inakimbiza watu. Inakimbiza watu, inataka iue watu. Ni Yesu alitusaidia, maana tulikuwa tumeomba na tumeona, nilikuwa nimeona hayo maono. Yesu, kwa nini umekata kamba yao? Maana ukikata watu wanapita. Hata ukuta ukijengwa mahali, ukiubomoa watu wanapita. Ndio maana hata polisi kama kuna ajali wanaweka karatasi yao ile, naambiwa polisi usipita hapa, pita uone. Walioko ndani wanabaki kwanza huko, kama ni bomu linatafutwa mkiwa huko. Sasa unaweza ukaona kuzimu inashirikiana na mauti. Kuzimu inaposhirikiana na mauti, inajua hata kama una kamba za kibinadamu, kamba za mauti zikija juu yako zinakuwa rahisi. Kuzimu ikisha kuzunguka, hizi zingine zinakuwa rahisi. Yesu asifiwe. Naomba niunganishe juu kwa juu na maagizo haya. Biblia inasema watu wangu wanaangamia kwa kukosa maarifa. Kuna neno hilo, si mnalifahamu? Liko kwenye kitabu gani jamani? Leo ni siku ya Bible study kwa muda. Hosea, jamani Yesu awabariki. Hosea ngapi? Kwenye kitabu cha Mithali mlango wa kwanza mstari wa 7 inasema watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa maarifa. Inasema kumcha Bwana ni chanzo cha nini? Hiyo ni Mithali 1:7. Kumcha Bwana ni chanzo cha maarifa. Kumbe tunapomcha Bwana anatupa maarifa ya kutoka mahali. Kumbe mara nyingine tumekuwa watu wa Yesu, lakini kwa sababu hatujatafuta uso wa Mungu vizuri tunaangamizwa, maana hatuna maarifa. Watu wengine wanaweza, wewe hujawahi kuona mtu anakupa hela kila kipindi lakini uendelee, lakini anaendelea. Ukipata shida ukienda anakupa 500,000. Ukipata shida anakupa milioni. Kukupa hela kwake sio shida. Lakini hazifanyii kitu yoyote. Hutazifanyia chochote. Ukiishiwa ukienda anakupa tu. Sasa kwa neema ya Yesu Bwana akawa ananisaidia kwa Roho Mtakatifu, ananionyesha. Akaniambia kila kamba tulivyosoma ina mafundo mangapi? Si yameandikwa hapo? Kwa hiyo kamba za kibinadamu kila fundo tutatoa shilingi 100 moja tu. Itakuwa shilingi ngapi? Kabisa ya yenye sifuri ngapi? Usiogope sema zimekuwa tatu. Mimi nimepata maarifa hayo kwa Yesu. Baba Mungu akubariki kwa kuniunga mkono. Mungu awabariki mliobaki. Mko wengi kidogo. Asante. Unaenda kwenye kamba ya pili ya kuzimu ya mauti. Mafundo 7 unatoa 700. Na kufundisha mafunuo. Maarifa. Inakuwa shilingi ngapi? 1400. Hamna 50 hapo. Nani amejumlisha vibaya? 1400 peke yake. Unaenda kamba ya tatu unatoa shilingi 700. Inakuwa shilingi ngapi? 2400. Wao walitoa shilingi ngapi wakati wanafunga Samsoni? 1100. Tumewapiga bao shilingi ngapi? Piga Yesu makofi katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Hayo ndio maarifa ya kushinda. Mara nyingine tumeburuzwa na wokovu wetu, tumesema Bwana asifiwe kuanzia asubuhi mpaka tumeisha na nywele, lakini hakuna aonekani huyo anayesifiwa kwako. Ni kama kujipaka chokaa wakati saa hiyo hiyo itapanguza, alafu mtaonekana mweusi sana sana na kwa kitu. Shetani ana hekima, anajua namba 7 ni namba ya ukamilifu, anatumiaga hiyo. Anajua iko kwenye Biblia. Shetani hafanyi kitu ambacho hakiko kibiblia. Maisha anafanya kitu kilichonyooka hivi. Ndio maana alimfuata Yesu akamwambia, kwani huyu Ayubu anakuabudu, anajua mcha Bwana bure? Si umemzingira kwa ukingo wa moto wewe? Gusa basi hizi mali zake. Anaenda kwa protocol. Alimfuata Joshua kuhani mkuu akamwambia, njoo hapa una mavazi machafu. Kama sio Yesu alituma malaika akamwambia, Yesu na akukemee. Yoshua ilikuwa inakula kwake. Alimfuata Musa, anataka kuchukua mwili wa Musa, maana Musa alikuwa amekosana na Mungu. Na unajua Musa tukifika mbinguni tunamwambia Yesu atuambie kwa nini alimuua Musa. Alimuua peke yake, akamzika peke yake, hakutaka makuu. Nataka nikahakikishe Yesu kila mtu aliyeingia hapa lazima muujiza wake akutane nao uso kwa uso mchana kweupe. Haijalishi, na kuhakikishia, kwa sababu tunamaliza mwaka. Unisikilize kwa makini. Katika kila kamba walizotufunga, tumejitolea sadaka. Hiyo kamba tunaiambia kwa jina la Yesu Kristo aliyeumba mbingu na nchi. Moja. Kwa jina la Yesu Kristo mkombozi. Mbili. Kwa jina la Yesu Kristo Roho Mtakatifu. Tatu. Wengine mnasema Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho Mtakatifu, si ndio? Ndio hiyo hiyo, si ndio? Tunaambia kwa hutanikamata tena. Manake unaongeza 300. Tofauti ni maisha yetu, ingia yetu, toka yetu. Ni maana kama umeokoka hata yale makampani ya ovyo hauko tena. Umeokoka vijiwe vya mtaa, waliokuwa marafiki zako hapo zamani, they are no longer, sio marafiki zako tena. Ukiokoka acha changanya changanya. Ukiokoka simama msimamo mmoja, alafu Yesu tupate sababu ya kumchania Yesu shati. Tumwambie kama Musa hapa hatutoki. Jana tumesimamisha jua, tukamwambia Joshua alisimamisha jua mpaka akajibiwa. Na unajua kanuni ya kusimamisha jua, Yesu anaingia kazini. Anaingia kazini maana kuna na watu wengine ili tusiwacheleweshe. Maana yake tumemwambia mwaka huu hatutaki uishe mpaka ututendee miujiza. Sema amina.
Wanatoa sadaka.
Baba.
Sasa mimi nimepata mashaka, hiyo sadaka wanaotoa wao ni sadaka ya aina gani? Maana sisi tunatoa pesa, mifugo, mazao, wao wanatoa nini?
No. Walitoa, walimpa huyo mwanamke shilingi 1100. Si ndio? Ya akauliza tukifunga. Inategemea wanataka nini. Kama wanakupiga hela wanatoa kiumbe hai. Sawa? Sadaka zinatofautiana. Mganga anayepokea pesa, kuna anayepokea kuku. Kama mtu ukiona mtu alikuwa anatoa kuku, akaja mbuzi, akija anatoa ndugu zake, ujue huyo ni tajiri mkubwa. Manake kamba zinazunguka zile za mauti zinazunguka ndugu zake. Alafu anatoa tu, anamtegesha huyu. Wengine wanajinyonga. Sipo lakini nilikuwa napita.
Huyo mtu alitoa sadaka, alafu aliyemtolea akufa, akapata neema ya Mungu akaokoka, yeye itamgharimu nini?
Yupi sasa aliokoka aliyekufa?
Huyo mchawi.
Sasa kumkimbilia Yesu ni ili tupone. Kwa kupigwa kwa Yesu umefanya nini? Hiyo ni kitu cha kwanza. Si ndio? Sio wote wanaotolewa sadaka wanakufa. Wengi waliomjua Yesu na hata wengine hawamjui Yesu wanaenda kwenye maombi hawafanyi. Maana amepata hasara. Lakini mwisho wa siku usifikiri shetani huwa anaishia hapo, anarudi tena. Waisraeli wanatoka Misri. Farao akasema waende moja kwa moja. Siwataki tena. Wafika bahari ya Shamu, hawakuona jeshi la Misri. Amerudia. Kwa hiyo hiyo inakuwa ni hasara yake na mganga wake, lakini anajipanga tena.
Mtu ikawa ameshanifungaga mara nyingi na sadaka, lakini katokea akaokoka, yule anayefungaga wenzie atalipaje zile gharama za kufunga watu wengine?
Okay. Yesu asifiwe. Sasa ngoja nikwambie. Kitendo cha kuokoka, hata dhambi kama zilikuwa nyekundu kama bendera, zinafanywaje? Theluji, si ndio? Lakini kuna gharama za wakati unaendelea kuwepo. Paulo alikuwa alihakikisha, Sauli alihakikisha Stefano amepigwa kwa mawe mpaka amekufa. Akasaini, si ni kweli? Paulo alipigwa mpaka kwenye huduma yake. Utalipizwa kidogo kidogo kweli, nisikufiche. Labda asitumike. Paulo siku moja alikamatwa kwenye soko la Tengeru akavuliwa suruali, alipigwa mpaka Wameru wakasingisi wakahama sokoni wakarudi nyumbani. Hamjasoma mahali Paulo alipigwa alipokemea yule kijakazi mwenye pepo? Hamkumbuki? Akakiambia wewe, kilimwambia Paulo mtumishi wa Yesu aliye hai. Akageuka. Kwanza sijui ni Elma, Akakiambia wewe pepo, kwa jina la Yesu mtoke. Kumbe yule alikuwa anawapatia nani bwana zake faida. Makadhi wakampiga wakamvua suruali.
Lakini Paulo amepigwa mpaka amevunjwa mbavu. Sasa wakati unatembea na Yesu, usipomwomba Yesu kwamba usilipizwe kisasi, itakuwa upande wake. Lazima aonje onje kidogo, aweza akarudi tu tambarare kwa Yesu. Lazima apitie kakiboko kidogo ili asije akarudi kule. Wewe yeye akiokoka usipochukua hatua ufunguliwe, kwa sababu sadaka yako bado iko kwa Kamanzira. Sawa? Yeye kuokoka ameokoka kivyake. Najua mganga mmoja wakati anakufa alienda